Kimsingi nilishakataza kipindi cha maswali watu kuja upande wa mawaziri. Nilishakataza hapa ndani. Na leo nisisitize. Upande wa mawaziri, waheshimiwa wabunge, tuwe na utulivu kipindi cha maswali ili wasikilize kinachoulizwa humu ndani. Moja. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu anapoingia na kutoka humu ndani, nilishatoa mwongozo. Anapokuwa anatoka hujui ni nini kinamtoa hapa bungeni, kwa sababu katika hali ya kawaida huwa anakaa na sisi hapa. Anavyotoka manake liko jambo la haraka, dharura ndio linalomtoa hapa ndani. Waheshimiwa wabunge, mnasimama mstari mzima mkitaka waziri mkuu asimame kuwasalimu. Sasa mnataraji Mheshimiwa Waziri Mkuu atawapita wakati nyinyi mmesimama? Sasa hili katazo, wakati mwingine Mheshimiwa Waziri Mkuu analazimika kutoka wakati waziri anasoma hapa hoja yake. Wewe unafikiri waziri mkuu hataki kusikiliza hoja ya waziri wake? Anatoka kwa sababu kuna jambo la dharura. Nyinyi mmesimama, waziri mwenzenu hapa anasoma taarifa. Haipendezi. Ama mwenyekiti anasoma, waziri mkuu ana dharura, inabidi atoke kabla hajasikiliza hoja ya kamati. Lakini nyinyi mmesimama. Sasa waziri mkuu anachelewa kutoka, kwa hivyo anachelewa na kurudi, kwa sababu anaporudi mnasimama tena. Humu ndani, waheshimiwa wabunge, nilishalisema hili mara kadhaa. Nyinyi mnataka waziri mkuu awasalimie mara ngapi kwa siku? Nyinyi mnaokaa hapa. Kwa sababu akitoka mnasimama mumsalimu, akirudi mnasimama mumsalimu. Awasalimu mara ngapi? Na sasa mmeanzisha mtindo, kuna watu mnatoka hata kule mbali mnasogea, ama wakati mwingine upande mzima mnasimama. Yaani kwa mimi hata siwaelewi kwa kweli. Mnamkosea waziri mkuu, mnalikosea heshima bunge letu. Hili nadhani limeeleweka. Nimezungumza na watu wa serikali kwa sababu ndio mnaokaa hapa mbele na ndio mnaoanzisha kusimama. Wabunge wanaokaa nyuma kule lazima wasimame kwa sababu nyinyi mmesimama. Sasa leo mmekumbushwa na nimekumbusha kwa maneno haya kwa kirefu, naamini tumeelewana. Mbunge atakayesimama ataambatana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ili amsindikize kusikiliza simu ya rais ambayo anakuwa ameitiwa huko nje. Hilo katazo ni la Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kuhusu hapo mbele, Waheshimiwa wabunge, kipindi cha maswali waacheni Naibu Waziri Mkuu na Waziri Mkuu wasikilize wanachouliza wabunge. Kwa sababu hiyo, kipindi kingine twende pale, hilo halijakatazwa, lakini usikae kupiga story. Bungeni sio sehemu ya story. Kaa pale, peleka hoja yako kwa dakika chache, ukijua kwamba wabunge tuko 360 na kitu, 393. Ukitumia wewe nusu saa hapo, wenzako atapata saa ngapi nafasi? Tumia dakika 2, maliza hoja yako, nenda. Kwa nini? Kwa sababu mawaziri pia wapo, wape hoja zako. Sio lazima kila hoja asikilize waziri mkuu. Ni ile ambayo waziri ameshindwa ndio unaenda kwa waziri mkuu. Sasa nyinyi mnakaa hapo muda wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu anakaa humu ndani ili awasikilize wabunge, sio ili akusikilize wewe peke yako nusu saa. Dakika 2 huo umetoka hapo, na kama hukutoka nitakutaja mwenyewe hapa mbele. Na kwa maelekezo haya, hata wenye viti wanapokaa hapa mbele, mtu anayekaa zaidi ya dakika 2 pale ni kama mchangiaji tunavyomkatia muda. Zaidi ya dakika 2 atajwe, atoke, apishe mtu mwingine. Kama sio kumpisha mtu mwingine, na zenyewe kwenda pale uende ukiwa na dharura. Usiende tu kumsalimu. Kwa nini? Na yeye anakaa hapa ndani ili asikilize. Huyu ni kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Ataiongozaje serikali ambayo hasikilizi inaambiwa nini na wabunge? Ndio maana wabunge huwa wanasema pisheni ili nisikilizwe. Sasa mimi hapa mbele nakaa kuwatetea kwamba serikali ipo, lakini watu wanataka wasikilizwe na viongozi wao, na viongozi wao ni pamoja na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Waheshimiwa wabunge, nadhani hilo limeeleweka. Na kelele pia, usizungumze mtu mko mita kadhaa mbali. Unaufanya mkutano wetu hapa uwe kama soko hivi.
Msogelee mbunge mwenzio, zungumza naye. Usizungumze yuko kiti kile, unazungumza tu. Kila mtu akizungumza hivyo itakuwaje? Tuheshimu bunge kama ambavyo sisi tunaheshimiwa, tujiheshimu sisi wenyewe. Kwa leo yanaishia hapo.